Nikitaka niame Yanga, FeiToto aniangusha. Lakini kama FeiToto hajaniangusha, siwezi ama kamwe.
Bwana, kuelekea dabi ya Kariakoo tunafahamu kabisa umesalia muda mchache sana tuweze kushuhudia ule mtanange mkali. Yanga safari mwenyeji akimkaribisha Simba katika dimba lile pale la Mkapa. Tutakwenda kushuhudia bonge moja la mchezo. Sasa kuelekea siku hiyo tumekutana na mrembo ambaye ni Video Vixen, msanii pia, lakini pia huwa anaigiza maigizo mbalimbali kwenye Bongo Movie. Huyu si mwingine bali ni Aggy Baby. So tumemuuliza kuhusiana na alipohama Simba akaamua kwenda zake Yanga, na sababu kubwa huwa anasema FeiToto. So imekuwaje? Hebu tazama hii story hapo kwanza, alafu then tutarudi.
Bwana, ulitoka Simba ukahamia Yanga, vipi moyo wako bado uko Yanga au umeanza kulegalega unatamani kurudi Simba? Maana Simba wanaendelea kupiga sasa, wanarudi kwa kasi.
Awe, mimi siwezi kuondoka timu ya wananchi. Awe, nimeamua kwa moyo mmoja kwa sababu ya mtu mmoja tu anaitwa FeiToto. Yaani huyo ndo ananiinspire.
FeiToto ndo anahakikisha kwamba Aggy mapenzi yake na Yanga hayachomoki.
Hayawezi kuchomoka. Yaani labda Faisal aniangushe. Nikitaka niame Yanga, FeiToto aniangushe. Lakini kama FeiToto hajaniangusha, siwezi ama kamwe wa timu ya wananchi.
Ulisema bwana unampa ofa ile mahali ya milioni 500 ukapunguza punguza na nini, lakini kwa FeiToto yeye ni bure kabisa ama kuna kapunguzo tu umekatoa?
FeiToto si mpe hata punguzo, nampa bure kabisa. Na nimeshamwambia na yeye mwenyewe yuko tayari kuja kwenye media kusema ukweli wake.
Ulisema FeiToto lakini hukusema pengine labda kuna vitu gani hasa ambavyo umevipenda kwa FeiToto mpaka useme bwana mimi kwa kweli nimemzimikia, ni kwa sababu ya mpira tu anafunga magoli ama kuna kitu cha ziada pia ambacho umekitazama kwa FeiToto kutoka Pemba, kijana wa Pemba yule?
Cha kwanza ni ule umahiri wake wa mpira. Afu cha pili the way anavyoongea. Yaani ile Kizanzibari. Unajua yani si tunakaa huku Dar es Salaam, unajua ile kuna lugha tunazimiss. Sio akiongea ile Kizanzibari, alafu ile taarabu, anapenda sana taarabu. Kwa ni kitu ambacho kinanivutia jinsi anavyopenda taarabu. Lakini all on all vyote hivyo ni vya kawaida. Ile ule uchezaji wake, ule mimi ni bara. Yaani nikikaa pale kwenye mpira, mimi ni kuangalia tu FeiToto mwanzo mwisho. Akiniangusha naumia sana na sometimes huwa analia.
Mbali na hapo, kuelekea mchezo wa kesho tukaamua kumpiga swali. Bwana, umesema unampenda FeiToto, unamkubali FeiToto. Sasa kesho kama akiwafunga Simba, huyu wa kuita FeiToto, utampa zawadi gani? Kwa sababu umeshasema uko tayari akoe na nini fresh. Sasa tunataka tujue kesho utampa zawadi gani endapo tu akiweza kuwafunga Simba kwenye dabi ya Kariakoo.
Anioe.
Yaani ndo zawadi ambayo unataka, yani akikoa hiyo ndo zawadi tosha ambayo unampatia.
Yaani hapa kishaniwa na mtoto nampa juu. Yaani zawadi kubwa sana kumpa mtoto. Hiyo namwahidi kabisa FeiToto. Endapo atakuwa anataka mimi nimpe zawadi, nitampa zawadi ya mtoto.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mrembo huyu wa kuita Aggy Baby tumepiga naye story na ametujuza mengi sana hususan kuhusiana na FeiToto namna ambavyo anamkubali. Sasa kesho Aprili 30 ndio tutaona mambo ambavyo atakuwa pale katika dimba la Mkapa. Je, nani ataweza kung'oa nanga? Nani ataona nyavu? Simba ama Yanga? So ni bonge moja la mtanange ambalo linasubiriwa kwa hamu pande zote za Afrika Mashariki pamoja na Kati. Kikubwa, kaa karibu na Msasa Online, tutakuwa pande zile pale kuhakikisha kwamba tunakupa updates zote. Subscribe hapo ili usipitwe kuanzia asubuhi na mapema. Tuko dimba la Mkapa, timu ya waandishi wetu wataweka kambi pale kukupa burudani yote kabambe kabisa, kuhakikisha kwamba haupiti na chochote kile ambacho kitakuwa kinatokea pale. Subscribe, lakini pia tembelea mitandao ya kijamii ya Msasa Online, tupo Facebook, tupo Instagram pamoja na Twitter, kote huko kwa ajili yako tu kukupa wewe taarifa za kuhabarisha, kuelimisha pamoja na kuburudisha. Kwa hiyo kaa na sisi huko ili usiweze kupitwa na chochote. Tunasema Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, ni Godson Mbilinyi. Bye bye.